Na kusini kazi yake ni kuzuia, kama ambavyo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 ule mstari wa 4, alafu nitaenda mbele kidogo. Isaya 43 ndio mstari wetu ambao tunasimama nao. Ule mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Angalia mstari wa 6. Nitaiambia kaskazi, toa. Alafu kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, na mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho, visiwi walio na masikio. Lakini anasema nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Kwa hiyo kusi kazi yake ni kuzuia, kaskazini kazi yake ni kutoa. Kuna watu ambao wamezuiwa au wamewekwa kwenye magereza sawasawa na kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kaskazi ni kutoa. Maana yake ukiwa kwenye kifungo au ukiwa kwenye gereza, hakuna mtu anayeweza kusema toka au njoo. Kwa nini? Kwa sababu wewe pamoja na wale wasaidizi wako au watu wa hatima yako mko ndani ya kifungo. Kwa hiyo unakuta nyota yako fungwa na hakuna anayesema toka, hakuna anayeambia kaskazi toa, hakuna anayesema nyota yako itoke. Lakini leo nataka tuiambie nyota yako njoo. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Ninaongea na kila aliyeshikiliwa upande wa kaskazini na haruhusiwi kutoka, ndio, na miguu ya watu iliyokamatwa kupitia mafuta yaliyopita kwenye nyayo zao, kupitia mafuta yaliyopita kwenye viganja vya nyayo zao. Chukua udongo ule, shika ule udongo, shika ule udongo. Na wale ambao hawakuweza kuleta leo, kesho pia utakuja nao. Wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio na haukuweza kufika leo, siku ya kesho utapita nayo udongo wa nyayo zako. Yaani utachota udongo wa nyayo yako, udongo wa nyayo yako. Kwa hiyo kesho tutaanzia hapo, kesho tutaanzia hapo katika udongo wa nyayo. Kesho tutaanzia hapo, kesho tutaanzia hapo. Shika tu. Aliyechukua udongo wa nyayo zako, maana yake amekufunga. Maana yake amekufunga. Hakuna anayesema njoo au toka. Mungu anasema nitaiambia kaskazi toa. Na mimi nasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Kila ambaye udongo wa nyayo zake umechukuliwa, umekamatwa, umefungwa, wameuzika kwenye makaburi, yule hawezi kutembea, miguu yake ni mizito, anasikia maumivu makali kwenye miguu yake. Natangaza nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza nguvu ya Mungu zipite kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ajali, ewe roho ya balaa, ewe roho ya mikosi, ewe roho ya kuharibikiwa, kwa jina la Yesu. Kuna mtu miguu yake imefungwa pamoja, lakini shida ni udongo wake ulichukuliwa, udongo wa nyayo zake ulichukuliwa, na umeushika, na umeushika, na umeushika, na umeushika. Natangaza nguvu za Mungu zipite, natangaza nguvu za Mungu zipite. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Wafanyabiashara wanaosafiri, naona mtu amezuiwa, nyayo zake zimefungwa, hasafiri tena, haendi ng'ambo tena. Naona connection yake na watu wa ng'ambo imekatika. Yuko wapi huyo mtu? Naona anasafiri mtu, lakini nyayo zake zimezuiwa, nyayo zake imezuiwa. Yuko wapi huyo? Naita miguu yako na nyayo zako, naikomboa kwa damu ya Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka. Kuna udongo wa eneo lao umechukuliwa ukazikwa upande wa kaskazini, wasitoke kiuchumi, wasitoke kiuchumi, wasitoke kiuchumi, wasitoke kiuchumi kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo familia moja, udongo wao wa familia yote umepelekwa kwa mganga wa kienyeji, umepelekwa kwa mganga wa kienyeji na ikanywelewa, nywele zikanywelewa, zikachanganywa na huo udongo, nywele ikanywelewa ikachanganywa na huo udongo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaikomboa hiyo familia, ninaikomboa hiyo familia, ninaikomboa hiyo familia, ninaikomboa hiyo familia. Nasema njoo, simama juu, simama, weka mkono wako kichwani kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani kwa jina la Yesu. Na huo udongo, naiona hiyo familia, naiona udongo wa familia umechanganywa pamoja na nywele, nywele za familia, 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 nywele za familia. Alafu huo udongo ukageuzwa kuwa madhabahu ya mateso kwenye familia, madhabahu ya mateso kwenye hiyo familia. Haya, njoo, njoo, njoo. Ninaona watu wakubwa, watu wakubwa waliobeba nyota kubwa, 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 ambao udongo wao umechanganywa na nywele zao, udongo wa nyayo zao umechanganywa na nywele zao. Yuko wapi huyo? Huyo wa kwanza, njoo, njoo, toka, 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 toka. Udongo wa nyayo zake, udongo wa nyayo zake, udongo wa nyayo zake, udongo wa nyayo zake umechanganywa na nywele, na nywele, na nywele, na nywele. Si moja moja ana nyota ya kitajiri, ana nyota ya kitajiri, lakini udongo wa nyayo zake umechanganywa moja na nywele, nywele imefungwa kwenye udongo wa nyayo zake. Maana yake nyota yake imefungwa pamoja na utayari wake, wameufunga, wameufunga. Ndio maana nikasema kesho, kesho kuja naye tena na huo udongo. Toka, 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 toka. Bado, bado, bado. Nimeona mtu udongo wake umewekwa nywele zake, nywele zimekatwa mara 7 sehemu tofauti tofauti ya kichwa, nywele zimekatwa mara 7, alafu uchumi wake ukakatika, kamba za fedha zikakatika, wateja wake wakakatika. Huyo hapa ambaye kamba za fedha zimekatwa, kamba za fedha zimekatwa, kamba za fedha zimekatwa kwenye familia yake, kamba za fedha zimekatwa. Kimbia njoo, kimbia njoo, kimbia njoo, kimbia njoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Huo udongo uliopelekwa kwa waganga na nywele zako pamoja na nywele zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, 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 toka. Kuna watu, kuna mtu ni nabii mkubwa wa kutamka, wa kutoa unabii kwenye familia kwa ajili ya utajiri, lakini udongo wa nyayo zake umechukuliwa, udongo wa nyayo zake umechukuliwa, udongo wa nyayo umechukuliwa, udongo wa nyayo umechukuliwa, udongo wa nyayo umechukuliwa, udongo wa nyayo umechukuliwa. Fire! Fire! Oh, kuna Na watu ni manabii, nasikia vinywa vyao vina uwezo wa kutabiri jambo likatokea kwenye familia zao, lakini nywele zao pamoja na udongo wa nyayo za miguu zao umechukuliwa. Hii siri imefunuliwa, imefunuliwa, imefunuliwa. Funguka, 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 toka, toka. Ninaongea na manabii ambao nywele zao zimechukuliwa nikachanganywa na udongo wa nyayo zao, na wamebeba kipawa cha kinabii, na wao ni manabii kwenye familia yao, wao ni manabii, wao ni manabii kwenye ngazi ya taifa, wao ni manabii kwenye ngazi ya mkoa, wao ni manabii kwenye kijiji chao, wao ni manabii. Naona vita kubwa ya kifalme, naona vita kubwa ya kifalme, naona wafalme wanapigana na nyota, naona wafalme wa giza. Oh, wewe joka la kifalme, kimbia juu! Fire! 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 Fire achia! Toka! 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 Oh, weka mkono. Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu wako kwenye ngome ya ufalme wa giza. Udongo wao na nywele zao na nyota zao za kinabii, nyota zao za kinabii. Kuna watu wanajinenea mabaya, kuna watu wanajinenea mabaya. Hiyo ulimi wako umekamatwa na wakuu wa giza, wamekamata ulimi wako, wamekamata ulimi wako. Usitabiri juu ya maisha yako, usijitabirie, usijitoe, usitoe unabii. Haya, nasema kimbia, pesa huyo, pesa, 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 kwa jina la Yesu. Toka, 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 kimbia, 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 toka pangoni, toka kwenye pango, pango la wachawi, pango la waganga, pango toka, kimbia. Naita hiyo nyota, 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 naita hiyo nyota. Pokea nyota yako inakuja. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Nyota, nyota, fire, achia. Bado, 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 bado. Kuna mtu ni tajiri mkubwa, udongo wake na nywele zake zimechanganywa pamoja, udongo wake na nywele zake zimechanganywa pamoja, imejengewa madhabahu, imejengewa madhabahu. Ninamwona mwanafunzi mmoja, yeye ana nyota kubwa, udongo wa nyayo zake umechukuliwa. Ninamwona mfanyabiashara mmoja, ninamwona mfanyabiashara mmoja, udongo wa biashara yake umechukuliwa ukachanganywa na nywele zake, ufahamu wake ukafungwa, wateja wake wakazuiliwa. Ninamwona binti mmoja anatakiwa awe kwenye ndoa, nywele zake na udongo wa nyayo zake umechukuliwa. Na waita, njoo, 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 njoo. Huyo ambaye anatakiwa aolewe, ambaye sasa aoleke, udongo wa nyayo zake wameuchukua, wameuzika, wameuzika. Na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kuna watu ninaona, kuna binti alipata mchumba. Ile siku amepata mchumba, rafiki yake alichukua udongo ulipokuwa na uhusiano na rafiki yako. Yaani alipoona uko na mpenzi wako, wakachukua udongo kukufarakanisha, wakachukua udongo kukufarakanisha, wakachukua udongo wa nyayo zako usiolewe. Na leo umefarakana katika jina la Yesu. Njoo, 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 kimbia, kimbia. Huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, roho ya kiganga, huyo hapa anafunguliwa. Huyo kiongozi anaachiliwa, nywele zake iliyokatwa, udongo wa nyayo zake Ulioondolewa, uliochukuliwa, ninakomboa. Bado eti bado wanasema hatumwachi, wanasema hatumwachi. Kuna mabinti zaidi ya 120, zaidi ya 120, au ni wakubwa sana, ambao udongo wa nyayo umechukuliwa. Wana nyota kama aina tatu: nyota ya kinabii, nyota ya utajiri, nyota ya kuolewa, nyota ya maendeleo na biashara kubwa. Na hawataki waolewe, na hawataki waolewe. Na waita wote kwa pamoja, wote 120 na waita kila kona mpaka kule nje, kila kona mpaka kule nje. Haya, njoo msako, operation inapita. Saa ya operation, saa ya operation, saa ya operation, saa ya operation. Njoo, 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 kimbia, kimbia, kimbia. Njoo na nyota yako, nyota ya kuolewa, nyota ya kinabii, nyota ya kinabii. Mwingine amekamatwa na mizimu ya kwao, wanasema kwa nini awe na roho ya kinabii? Hiyo mizimu inaachia. Kisha huyo ni mkali, huyo ni mkali, anapiga watu huyo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kimbia haraka, kimbia haraka, wapeni njia. Oh, wapeni njia. Ninawaita sasa, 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 ninawaita sasa. Katika hao 120, 12 ni viongozi wakubwa, 12, na wanaolewa waume zao ni viongozi kwenye nchi, ni viongozi kwenye nchi. 12. Oh, 12 wamebaki hiyo hayo. Haya, kuja huyo, kuja huyo, ni msako. Malaika pitisha operation, ni saa ya operation, ni saa ya operation, ni saa ya operation. Haya, hawajaisha bado, hawajaisha bado. Njoo, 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 kimbia, fire, fire, kimbia, kimbia, fire, achia, toka, toka, toka. Bado hawajatoka, bado hawajatoka. Naona mmoja ameua mtu, ameuawa kwa ajili yake, mtu ameuawa kwa ajili yake, mtu ameuawa kwa ajili yake, mtu amekufa kwa ajili yake. Haya, ya, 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 ya. Haya, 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 toka mapangoni kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kwa nini? Kwa jina la Yesu. Nasikia hii eneo la udongo ina vita, tuifanye special kwa ajili ya kesho. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivyo. Bado, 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 bado. Kuna hao mabinti nawaona, ana nyota kubwa na msaada kwenye taifa, na msaada kwenye taifa, lakini shida ni udongo wa nyayo zake, shida ni udongo wa nyayo zake, shida ni udongo wa nyayo zake. Huyo ana hasira sana, huyo ana hasira sana. Haya, kimbia! Haya, kuja naye huyo malaika, kuja naye malaika, kuja naye malaika, kuja naye, kuja naye huyo kwa jina la Yesu. Afunguliwe, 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 afunguliwe. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naomba uweka udongo huo vizuri, weka simu na uombea huo udongo. Roho ya malipizi isiinuke kupitia huo udongo. Roho ya malipizi isiinuke kupitia huo udongo. Roho ya malipizi isiinuke kupitia huo udongo, na usizuiliwe na wachawi na waganga kwa ajili ya huo udongo. Chukua maji, chukua maji, chukua maji.
Chukua maji, na wewe ambaye unatuangalia ama kutusikiliza kwa njia ya redio, naomba uchukue maji yako kama kitendo cha imani. Chukua maji yako kama kitendo cha imani. Nataka tufanye jambo. Nataka tufanye jambo. Nywe moja haya maji. Inua juu maji haya. Sema katika jina la Yesu, madhabahu yoyote inayosema kwetu havitendeke hivi, na roho ya magonjwa na roho ya mateso, leo hii haya maji yaende kuondoa uchafu wote ndani ya mwili wangu. Haya maji yanitakase, yanisafishe. Inua maji juu. Nasikia ndani yangu kuna mtu amepima, ameambiwa ana ukimwi. Si kweli kama ana ukimwi, ni pepo la ukimwi imekaa ndani yako. Yoeli 3:21, damu yako inatakaswa. Na mtu mwingine ametupiwa, damu yake imechafuliwa, uso wake umeharibika. Nasikia ndani yangu kupitia maji anapona. Ukimwi inaondoka. Ukimwi, ukimwi. Naiona virusi vya ukimwi inaondoka. Naiona, naiona, naiona inaondoka. Inua juu. Nguvu za Mungu zinashuka kwenye hayo maji. Nguvu za Mungu zinashuka kwenye hayo maji. Nguvu za Mungu zinashuka. Nguvu za Mungu zinashuka. Miujiza inatendeka. Naiona miujiza inaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya utasa, madhabahu ya kuonewa na kukataliwa, roho ya kuzuiwa kwenye nafasi yako, roho ya kupigwa vita, hayo yakalete uzima, uzima, uzima. Pokea, pokea, pokea nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapita hayo maji. Nguvu za Mungu zinapita kwenye hayo maji katika jina la Yesu. Fungua mara ya kwanza. Fungua. Fungua. Nasikia ukimwi unaondoka. Nasikia. Nasikia. Baada ya hapa wewe nenda kapime. Nenda kapime wewe ambaye damu yako imechafuka. Nenda kapime. Na kesho uje na vipimo. Uje na vipimo kabisa kwamba nimepona. Uje na vipimo. Alafu ukae tena baada ya miezi mitatu upime tena. Nataka kesho uje ushuhudie. Utashangaa. Kwa jina la Yesu. Tayari? Tayari, inua juu. Na itakasa hali ya hewa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mara ya kwanza na itakasa anga hii hewa, na itakasa nchi nzima, kila mahali tunapoangaliwa, kila mahali tunapotazamwa, kila mahali tunaposikika. Haya maji ninayavuvia roho wa uzima. Aliyeandikiwa kufa hata kufa, aliyoko hoi, ambaye yuko mahututi, ambaye yuko hospitali sasa, ambaye saa hii amelala, haya maji atakapopewa ataamka, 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 ataamka. Na yageuza haya maji kuwa ya upako, ya uponyaji, ya miujiza. Huyo mtu ambaye yuko hospitali sasa na ana maji yake na ndugu zake wamemkataa, natangaza neema ya Mungu kwenye haya maji. Na itakasa mara ya pili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mara ya tatu na itakasa hali ya hewa ya Tanzania na dunia nzima, kila mahali anayetusikia, mwenye shida yoyote, inatangaza kwenye ulimwengu wa roho afunguliwe na aponywe hapo alipo nyumbani kwake, hapo alipo sokoni, mahali popote kwenye gari lake, mahali popote alipo kwenye biashara yake, mahali popote alipo, roho ya ukiwa na utupu na giza iondoke. Kunywa mara ya kwanza, kunywa mara ya pili, kunywa mara ya tatu, kunywa mara ya nne.
Kunywa mara ya tano. Kunywa mara ya sita. Kunywa mara ya saba. Haya, funga. Ndio. Mwingine kuna vitu vinatapikwa. Nguvu za Mungu zinapita. Kuna mtu anatapika vitu vya ajabu. Tapika! Wewe jini uliyekaa kwenye tumbo kama kidonda, kama uvimbe, uliyekaa kwenye damu kama ukimwi, kama kensa, kensa ya damu. Tapika. Naitoa hiyo chakula. Naitoa hiyo chakula. Naitoa hiyo chakula. Naitoa hiyo chakula. Hafi. Kuna mtu ndoa yake imevunjwa kabisa. Na lengo la hiyo ndoa kuvunjwa ni kwa sababu wewe una kipawa kikubwa sana. Na wewe umehusika mume wako atajirike, na leo hauko kwenye ndoa, na leo hauko kwenye ndoa, na leo hauko kwenye ndoa, na leo hauko kwenye ndoa. Hiyo madhabahu iliyosimama ikavunja ndoa yako leo imegundulika. Vunjika, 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 vunjika. Hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hicho ulicholishwa kitapikwe. Tapika, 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 tapika. Huyo bado, huyo mama bado. Naona ndoa imevunjika kabisa. Na wewe umehusika mume kuwa tajiri. Umehusika mume wako kuwa tajiri. Leo umefukuzwa. Ni madhabahu inayosema kwetu havitendeke hivi. Vimeinuka kwenye familia. Vimeinuka kwenye familia. Vimeinuka kwenye familia. Huyo mama analia sana. Na yeye mwenyewe yuko tayari, anasema sitaki tena kurudi kwenye ndoa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, pisheni huyo haraka. Ana hasira, anasaidiwa, malaika wanamsaidia. Toka, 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 toka. Hiyo madhabahu imebomoka, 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 imebomoka kwa jina la Yesu. Naombeni tumsifu Mungu, alafu tuombee vitu vyetu, alafu kesho hiki kipengele kilichobaki tuendelee nayo. Mnaniruhusu? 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 Naona yani hata saa hii bado kuna mama mmoja ameondoka, si kwa kupenda, na hataki kurudi, na yuko hapa, na hataki kusamehe, na yuko hapa. Hiyo ni madhabahu imejengwa ndani yako, na hiyo madhabahu naivunja leo, na hiyo madhabahu naivunja leo, naivunja hiyo madhabahu. Urudi kwenye ndoa yako, urudi kwenye ndoa, urudi kwenye ndoa kwa mume wako, urudi ukanyenyekee kwa mume wako, urudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawaomba kesho uje na huo udongo, uje na huo udongo na maji pamoja na mafuta.
Ninasikia uzito mkubwa, ni kwa sababu ya muda. Ingekuwa tuna uwezo muda uendelee sawa. Kwa jina la Yesu. Kuna mabinti ambao wamekataliwa, kila mtu amemkataa, kila mtu amemkataa, kila mtu amemkataa, kila mtu amemkataa, kila mtu amemkataa. Nasikia sauti inaniambia roho ya kupendwa imeingia na kutendewa, na kutendewa, na kutendewa, na kutendewa, na kutendewa, na kutendewa. Pokea hiyo vazi la sifa, pokea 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 vazi la kuongezeka, pokea vazi la kustawi, pokea vazi la kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Baraka, tuimbie wimbo moja wa sifa. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Oh, ametenda tena maajabu nami siwezi.
Chukua yale mahitaji yako.
Siwezi kueleza. Siwezi. Ametenda tena maajabu.
Chukua yale mahitaji yako usifu nayo.
Ametenda.
Chukua yale mahitaji yako.
Ametenda tena maajabu nami siwezi. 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 Oh, tena maajabu nami siwezi. Piga makofi ya juu kabisa, piga juu. Ametenda maajabu. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza Baba. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda
Ametenda maajabu.
Oh,
Nami siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Ametenda
Ametenda maajabu.
Nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, ametenda
Ametenda maajabu. Nami siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Yo, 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 yo. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Yesu wangu
Ametenda maajabu. Nami siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Yesu
Ametenda maajabu.
Nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda.
Ametenda maajabu. Nami siwezi kueleza.
Siwezi.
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 Siwezi kueleza.
Ametenda maajabu. Nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Shangilia Yesu. Naomba tukae. Haleluya. Naomba tukae. Naomba tukae. Ushuhuda wa Yesu Kabla hatujaombea vitu na yale mahitaji, Baraka, japo muda ni mchache, sikujua muda umeisha, sikujua. Kaeni basi, tulieni, kaeni. Naombeni wale waliotendewa wachache, mje mshuhudie haraka. Ushuhuda ni mzuri jamani, ushuhuda ni mzuri. Hii siku sita tangu Jumatatu ni ushuhuda. Leo tukaacha, shetani atakuwa ametupiga chenga, si ndio? Hatutaki. Aliyetendewa saa hii, sasa hivi, nani ametendewa saa hii? Aliyetendewa muujiza sasa hivi, naomba unaposhuhudia kile ulichotendewa leo sasa hivi. Kaka, umetendewa leo, umetendewa sasa hivi, sasa hivi. Naomba lewani, mtu nikiona ana maneno mengi mimi nakata. Amen. Wangapi? Simameni kwa hapa, mtaangalia. Ndaisaba huoji tena. Waliotendewa saa hii, shuka basi. Umetendewa nini ni kaka? Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa umekamatwa? Mambo ya mrefu sitaki. Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida na macho. Na kinywa ilikuwa na nini? Ulikuwa uwezi kuongea? Nimeambia tusikuruhusu kwanza mpaka kesho. Haya, asante. Sasa kuna kamera pale, tuanze hapa. Na umekaa hapa kwa nini? Au vitu vyenu vichukuliwa? Ametenda ajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ndio, karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kumshukuru Mungu, kuanzia juzi kuamkia jana, maumivu makali sana chini ya kitovu. Lakini jana wakati maombi yanaendelea nikawa nasikia baridi sana kwenye tumbo, lakini yale maumivu hayakuisha. Lakini baada ya maombi haya tulikuwa tunaendelea na maombi hapa, nikawa nimepoteza fahamu, lakini sijui kilichokuwa kinaendelea. Baada ya ufahamu urudi, naangalia yale maumivu hamna tena.
Sasa umepona.
Yaani nashika hivi kabisa maumivu makali hamna. Yaani nasikia kabisa nimepona.
Amen. Sifa na utukufu
kwa Yesu.
Asante mtumishi. Mtu mwingine tena. Ushuhudie kile.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Mimi nina shuhuda ya namshukuru Mungu kwa sababu nilivyokutoka kwenye kongamano Kisongo nilienda kuchanganyikiwa. Nilivyochanganyikiwa nikawa napelekwa, Nilichanganyikiwa nikawa sijielewi.
Ulichanganyikiwa wapi? Ehe.
Nikapelekwa kwenye maombi, nikawa nahudhuria kwenye maombi kanisani, nikawa nafuatilia maombi ya Safina.
Ehe.
Jana mtumishi alivyohubiri akasema angusheni maadui, angusheni mizimu inayowafuatilia. Nikawa nafuatilia maombi ya Safina.
Ehe.
Nilipokuja mahali hapa nilikuwa naumwa na kila sehemu, roho inaniuma kweli. Lakini sasa hivi nilivyoombewa nimesikia uwepesi kwenye mwili mzima.
Kwa sasa uko vizuri.
Ndio.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Yesu jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Hilda Yakobo, nakaa kwa Mrombo. Tangia ya maombi ya siku sita yaanze, nilikuwa na uvimbe wa muda mrefu unakaa kwa kifigo. Nikienda hospitali naambiwa uvimbe umeisha, nikirudi nyumbani uvimbe upo. Kwa hiyo kuanzia maombi yalivyoanza nikawa hivyo hivyo, unahama mara kwa figo, mara kwa mapafu, mara uvimbe uko kwa ini. Lakini kuanzia jana usiku mpaka saa hizi uvimbe sijausikia.
Hakuna uvimbe.
Namshukuru Mungu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Amen. Jamani, uvimbe hakuna.
Amen.
Hasikii tena. Sifa na utukufu ni kwa nani? Jamani, tumshangilie Bwana Yesu. Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Veronica Ernest, natokea Ngusero, Arusha.
Ndiyo.
Tangia maombi haya yaanze ya kusema kwamba kuna roho inayosema kwetu hakutendeki hivi, hiyo sauti ilinitokea nikaanza kukabwa sana kwenye koo.
Ndiyo.
Nilikabwa sana, wakawa wananiambia kwetu hakutendeki hivi na mwaka huu tunatakiwa tutoe sadaka wazee wa ukoo wale chakula. Nikawaambia hamniwezi kwa sababu mimi ndo mwenyewe ndo mwenye huo mzee.
Ndiyo.
Nitatumia damu ya Yesu. Juzi Jumatano nikiwa kazini nilikabwa sana. Nikaomba ruhusa nikaja mpaka hapa Safina. Nikaombewa, nikatumia uzao mzabibu. Wakawa wanaendelea hivyo hivyo kunikaba hivyo hivyo, lakini sasa hivi mtumishi alipoomba akasema kuna watu wamekamatwa vinywa, nimedondoka na kupoteza fahamu, lakini ile hali imeshapotea. Namshukuru Mungu kwa kunitendea hilo.
Amen. Sifa na
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen. Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Stella Ali, natokea Sokoniwani Arusha.
Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na roho ya usingizi, yaani siwezi kuomba, nalala. Lakini jana
Hata ukiwa kwenye maombi?
Nalala, yani siwezi kuamka kuomba.
Ndio.
Lakini jana nilipokuja hapa nikanywa maji, usiku nimeamka nimekesha na Radio Safina hadi asubuhi.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Na pia kuna lingine tena, na mtoto wangu anaitwa Upendo, na yeye alikuwa anasumbuliwa na tumbo na kichwa, nikampa maji akapona. Mwingine alikuwa anasumbuliwa na kifua, anaitwa Ibrahimu, nikampa maji akapona. Mwingine alikuwa hawezi kulala, anahangaika usiku kucha hadi anaenda kufungua mlango atoke nje, lakini kwa kupitia maombi na vitendo vya imani Mungu amemsaidia, sasa hivi yuko huru. Na kwenye mtihani alikuwa anashika nafasi ya mwisho, alikuja kufanya mtihani akashika nafasi ya pili. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen. Yaani huo ushuhuda jamani, umeona vile imejipangilia. Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Upendo, natokea Ngarenaro, Arusha. Nilipokuja hapa nilikuwa najisikia mzito sana, nasikia uzito kwenye kifua, lakini baada ya mtumishi wa Mungu kuwaombea wale mabinti wenye nyota tatu tofauti, najisikia mwepesi sasa hivi, ile roho ya uchovu yote, uzito umeisha.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Amen. Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kaselini.
Amen.
Nilipokanyaga yale maji ya asubuhi, niliona miguu inachoma choma.
Ndio. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida nikilala usiku naota manyoka ananifunga funga ananifunga funga.
Ikawaje?
Kosa nilipokuja ile asubuhi, nilipokanyaga tu yale maji mara ya kwanza nikasema mbona miguu inachoma choma? Nikaendelea ukanyaga. Nilipoendelea ukanyaga, kweli sikuweza kuvaa viatu hadi nimeingia kwenye ibada.
Ndio.
Hadi ukiendelea kuomba sikuweza kuvaa viatu, miguu inachoma choma inawakawaka. Nikasema ni nini? Nikasema labda ile ndoto, labda ile manyoka aliyokuwa ananifunga sasa ameenda kufunguka. Na kweli imefunguka, namshukuru Mungu, miguu imeacha kuchoma.
Amen.
Najisikia vizuri.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu, shujaa wa msalaba.
Amen. Amen. Jamani tumshangilie Yesu. Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Janet James kutoka kwa Mrefu. Namshukuru Mungu nilipofika pale getini nikakanyaga maji, nilikuwa nasikia miguu inaniuma sana kuanzia juzi nafuatilia maombi.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa na miguu, magoti na mabega.
Ikawaje?
Nilipofika hapa baada ya haya maombi nikasikia kuna kitu kimepita ti. Nimepona kabisa, sina shida.
Kwa hiyo ulikuwa miguu huwezi nini?
Yaani miguu haiumi, kila mahali niko vizuri kabisa.
Sifa na utukufu Amen.
ni kwa Bwana Yesu.
Ndio mtumishi. Jamani mbona mshangilie, mmechoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Margaret Simon, nimetokea Ola City, Arusha.
Arusha. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na fangasi ya mikono zaidi ya miaka 7.
Ikawaje?
Sasa hivi nilivyokunywa yale maji nikasikia muwasho. Sasa hivi mikono imekauka.
He? Sai. Hebu angalia kwenye kamera hebu. Jamani, ilikuwa ikoje? Ule kabla hujaja hapa ilikuwaje? Jamani, mkono kwa miaka ngapi? Miaka 7 fungus jamani. Mmeona mikono imelika. Ukasikia nini?
Kasikia muwasho.
Ukasikia Kila kitu kikaondoka. Ngoja nikupe maji, nikunawishe kwa maji haya niliyokunywa. Haipo tena. Haya, ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kipindi kirefu nilikuwa sina kazi.
Ngoja kwanza. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Tuzo kutoka Arusha.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na uhitaji wa kazi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini siku ya jana, maombi ya jana ulipozungumzia habari ya maeneo yaliyokuzuia.
Ndio.
Nimetoka hapa nikapigiwa simu, nikaambiwa mbona tunakupigia simu hatukupati kuanzia juzi.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia mimi simu yangu iko hewani.
Ehe.
Nikaambiwa ulikuwa unatakiwa sasa hivi tunavyozungumza uwepo Mbeya.
Ehe. Kwa kazi umepata.
Ndio.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana.
Amen. Mungu akubariki.
Amina. Na kazi ambayo nimeipata.
Angalia kule.
Na kazi ambayo nimeipata naelekea Mbeya. Nimepewa kazi ya kwenda kusimamia mgodi wa dhahabu kule wilaya ya Chunya.
Amen. Fungu la hela ya kwanza ulete kwenye sanduku la agano. Hela yote ya kwanza ulete. Kama uliweza kukaa kwa miaka yote na unaishi, hiyo hela ya kwanza ukiipata ukuje uweke kwenye sanduku la agano usile.
Amen.
Amen. Si ndio hivyo? Kama unaishi bila kazi, siku umepata kazi, kwa nini usilete hela? Tuendelee. Ndio mtumishi. Baraka nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Esther Muhina, nimetokea Unga Limited.
Karibu.
Nilikuwa naumwa na vichomi kama vitu kama shoti hivi vinaanzia chini ya miguu, vinapanda kwenye mikono, kwenye mabega, kwenye shingo, kwenye mdomo mpaka kwenye utosini. Vikifika utosini najisikia kama kuchanganyikiwa. Jumatano nimekuja nimekaa pale, zile shoti zote zikaisha, ile ganzi ikaisha, lakini hapa baba ndo pakawa pazito. Leo nimekaa kule nyuma, mlivyosema kunywa maji, hapa najisikia pazuri kabisa, nimepona, sisikii kuchanganyikiwa wala sio pazito tena.
Hebu tikisa kichwa basi hata.
Nimepona kabisa.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Mungu awajalie watumishi wa Safina wote wabeba maono na watumishi Pascal, siku Mungu akujalie ukihubiri uwe juu juu, watu wale matomasi washangae.
Nimepokea. Wewe tu ndio unipendi. Hakuna mtu yeyote ameniambia Mungu akubariki zaidi ya huyu mama. Wote ndio mtumishi. Huyo mama ndio akanibariki. Hiyo inayokuja sasa ya kuiga.
Bwana Yesu
Amen.
asifiwe. Nimekuja kumwivisha shetani.
Wewe ni nani, kutoka wapi?
Mimi ni Rose Kamusi, nimetokea Faya, daraja mbili hapa relini Faya, itafaya.
Faya ni wapi? Mkoa ipi?
Amina. Nilikuwa
Ulikuwa na shida gani?
na matisi ya mguu ulikuwa umevimba, sasa ilikuwa ni wiki mbili, ilikuwa na waka moto kwenye kisigino, alafu ilikuwa yani kichomi inanichoma kuanzia kisigino mpaka inapanda juu kwenye magoti na kuja kila mwili mzima ilikuwa ninasikia kichomi, mgongo inanichoma kila mahali.
Ehe.
Sasa jana ndio nilikuja, hii siku zote nimeshindwa, Mungu anisamee. Kwa hiyo tangu nilipokuja jana nimekunywa maji, leo nimekuja na maji yangu.
Hamna, ni kazi.
Nilipokunywa ile maji nimesikia kitu yani kimetoka yani kwenye mguu ghafla, nikasikia vizuri, sisikii kichomi tena na mguu hauwaki moto.
Hebu kanyaga kanyaga miguu yako.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu. Mtumishi, nina ushuhuda nyingi sana, lakini kila siku nimesema nakuja, lakini nimeshuhudia hii.
Hiyo tu nataka.
Mungu amenitendea mengi sana kwenye familia yangu, ameniondolea roho mauti kila siku. Mimi namshukuru Mungu.
Amen.
Mungu awainue, Mungu yani
Amen. Asante.
Mungu abariki sana.
Umeniletea. Amen. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana Yesu.
Amen. Jamani, ana raha mpaka basi. Wa mwisho huyu. Huyu hajahojiwa, amekuja na wakati tunaita yeye hataki kuja, arudi. Saa ngapi? Arudi kesho. Au ndio huyu.
Bwana asifiwe sana.
Kesho hamna huruma hapa. Somo la huruma unataka nipate zero.
Ndio mtumishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Malkia Jacob Molel kutoka Sanawari Arusha. Jana usiku niliota kama babangu amefariki.
Maombi mbona hiyo inahusiana na leo?
Ndiyo mtumishi, nitokea jana ile maombi ya saa 6 nilikesha nayo hadi saa 10 ile. Sasa 10 ilipofika nikaamka nikaenda nikamwamsha baba, akasema, nikamwambia baba uko salama? Akasema nilikuwa nimebanwa na kifua sana lakini kimeshaachia na niko salama. Nikamshukuru Mungu. Kulikuwa na nyonga zinaniuma sehemu za hapa hivi. Sasa nikawa nimekuja ile asubuhi nilivyokanyaga maji pale, miguu yangu ilikuwa inachoma choma kila nikifika kazini. Miguu yangu inakuwa inakufa ganzi inachoma choma. Sasa nilivyokanyaga maji pale nikasikia vile vichomi vimeondoka na ile sehemu ya nyonga, sehemu ya mguu, maumivu yameondoka yote. Namshukuru Mungu maana amenitendea.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Amen.
Asante.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi naomba uchukue kila kitu ulichobeba, maelekezo mengine utasikiliza redio. Baraka, naomba basi.
Simama. Simama, chukua vitu vyote, beba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye mtakatifu, tunakushukuru kwa siku yetu hii, e Bwana, ya tano ya maombi yetu ya siku sita. Tumebakiza siku moja tu, e Bwana. Tunakushukuru Bwana, kila itwapo leo tunakwenda hatua hadi hatua, tunapanda utukufu hadi utukufu kwa utendaji wako na uponyaji wako ambao Bwana unaachilia kwa ajili ya maisha yetu. Pokea heshima na adhama, e Bwana, pokea mamlaka na uweza, vyote vikurudie peke yako Bwana. Utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako, sifa ni za kwako peke yako. Sisi hatuwezi kuchukua, wala hakuna mtumishi yeyote anaweza kuchukua sifa zako Mfalme. Ni za kwako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Nasi e Bwana tumekuona ukitenda, ukituponya, ukitufungua, ukitubariki. Tumesikia shuhuda mbalimbali ukiwatendea wana wako Bwana, watoto wako wamepokea kutoka kwako. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza kwa siku ya leo. Angalia mikono mwetu Mungu, tumeshika vielelezo.